Mbele yenu tunaye President na Rais wa Tanzania Street Children Sports Academy na kampuni ambayo mmiliki wa kampuni ambayo inafadhili mashindano ya kombe la dunia kwa watoto mtaani kwa upande wa timu ya Tanzania. Na tunashukuru sana Altaf tuko naye, ataongea mafupi mtamsikia. Alafu vile vile tunaye Bwana Fulgency hapa. Mnamfahamu wengi, mnamfahamu. Hawa jamani wakongwe sana. Umeona. Alafu tunaye Bwana Captain wa timu ya Tanzania itakayoshiriki mashindano ya kombe la dunia kwa watoto mitaani yatakofanyika itafanyika Doha kule Qatar kuanzia tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka tarehe 15. Kwa naye tutamsikiliza, lakini kuna vile vile kuna binti yetu naye yuko hapa ameshiriki naye mtamuona ameshiriki naye mashindano kama haya ya kombe la dunia kwa watoto wa mitaani mwaka 2018 kule Moscow, wakafika fainali na wengi watawakumbuka, waliwaona kwenye uwanja wa Taifa nadhani wakati fulani wakiwa pale na Mheshimiwa marehemu Rais hayati John Pombe Magufuli. Sasa tumewaita leo kwa ajili ya kuintroduce au kutangaza rasmi ushiriki wa Tanzania katika mashindano ya kombe la dunia la watoto wa mtaani. Mashindano haya yanafanyika kila baada ya miaka 4 sambamba na mashindano ya FIFA la kombe la dunia. Nikisema sambamba ina maana ni mwezi mmoja kabla ya FIFA World Cup. Kwa hiyo kama mtakumbuka kwa historia ni kwamba mashindano haya kwa mara ya kwanza yalifanyika Durban, South Africa. Sambamba kabla mwezi mmoja kabla ya mashindano, ilikuwa miezi mitatu kabla ya that time, ilikuwa miezi mitatu kabla ya mashindano ya FIFA ya kombe la dunia. Kwa hiyo na Tanzania tulishiriki kwa uzuri kabisa na tukafika fainali, tukafungwa fainali kwa Zengwe na India. Watu wengi wanasema kila wakati tukiongelea hili watu hawaelewi kwa nini tulitandikwa na India, lakini Altaf anajua siri yake. Unaona? Lakini yalikuwa ni mashindano mazuri, tulifungwa kwa penalty dakika za mwisho sana, tukapoteza nafasi ya ushindi. Lakini baada ya yale mashindano tukasema okay, tunajipanga na tunakwenda tena. 2014 tulihusisha baadhi ya vijana wengine kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuandaa yale mashindano. Kwa hiyo tuliyafanya yakawa na shamla shamla sana wakati wa maandalizi, wakati tunajiandaa. Kwa hiyo tulifanya mashindano local tournament, tulikuwa tunaita Street Stars Tournament, na tukafanya Mwanza. Nakumbuka kipindi kile tulipata ugeni wa mchezaji Benoit Assou-Ekotto, mchezaji wa taifa, mchezaji wa zamani wa taifa, at that time alikuwa mchezaji wa taifa wa Cameroon, lakini vile vile na Tottenham. Na tukawa vile vile na ugeni. Yale mashindano yalikuwa documented na BT Sports ya Uingereza, na waliweza kuonyesha yale mashindano, wakatupa fursa ya kuonyesha hii documentary yetu pale Uingereza. Walipatia airtime ya nusu saa na bado iko online, kama unaweza ukaipata, unaweza ukaipata kwenye YouTube ya TSC ukaiangalia vizuri. Ni documentary ambayo inaonyesha vizuri, lakini haikuishia pale. Tulifanya the similar documentary tulivyoenda Rio, tukawa na Gilberto Silva aliunganikana na sisi, tukafanya that documentary na vile vile ikawa imeonyeshwa. Lakini kikubwa ni kwamba tulishinda yale mashindano na tulizitandika timu kweli kweli tukiwa kule. Hawana hamu. Argentina walichapwa, Brazil walichapwa, US walichapwa, Uingereza walichapwa. Ilikuwa ni kichapo mwanzo mwisho. Sasa tulivyoshinda ile ndoo ambayo mnaiona ndio hii hapa kubwa, tunashukuru yani mapokezi tuliyoyapata Tanzania. Tuliyapata mapokezi ya kutosha sana kuanzia kwa TFF, walitupokea tukiwa hapa, wakatupeleka mpaka Dodoma. Nakumbuka that time tulikuwa tuna bunge la katiba, mama yetu Samia Akatupokea pale bungeni, akatutambulisha, tukakaa nao waheshimiwa wabunge wa bunge la katiba that time na mama tukawa naye. Kwa hiyo ilikuwa ni vile vile ni unique experience kwa watoto, umeona, na tuliweza kuweka legacy hali ya juu. Nakumbuka media mlitusaidia sana vile vile, mlicover almost the whole week, it was a story, umeona, it was a story. Mpaka sasa hivi bado tunapokwenda tuna revise, tunaangalia kwenye archive, tunaangalia nini tulikifanya, hiyo yote inaonekana. And then baada ya hapo tulikwenda Moscow. Dodoma vile vile tulialikwa na dhifa chakula cha jioni, nadhani kwa ilikuwa jioni, sikumbuki vizuri exact time. Tulialikwa kwenye chakula dhifa maalum nyumbani kwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda, na akajumuika, tukamkabidhi na kombe. Ilikuwa ni heshima kubwa, na vile vile tulipata heshima ya kuonana na makamu wa rais that time, makamu wa rais wa Zanzibar na viongozi wengi, mawaziri wote waliokuwepo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa vijana wetu na utambulisho kwa vijana wetu wanaoishi mazingira hatarishi. Na baada ya hapo tukaenda Russia, Moscow. Moscow that this time tukapeleka timu ya wasichana. Wakaenda wakafanya vizuri sana na wao. Umeona? Walifanya vizuri. Kapteni mtapata nafasi naye kama mtaweza kumuuliza maswali. Asteria yuko hapa. Na bahati mbaya napo wakafungwa. Nakumbuka sikuwepo pale, lakini zile finali, zile mashindano yote ilikuwa inaonyeshwa live na mtandao wa Go. Mtakuwa mnaofahamu. Kwa hiyo ilikuwa live stream, na mimi nilikaa nyumbani nikawa naangalia. Sikulala siku hiyo. Ilikuwa and also time difference haikuwa nzuri, lakini ilibidi nikae niwaangalie vijana mpaka na shamra shamra zote. Kwa hiyo vijana walifanya vizuri, ama binti zetu wakashinda, I mean wakafungwa goli moja finali, ndio wakapata kombe la mshindi wa pili. Na walivyokuja vile vile huku TFF pamoja na uongozi mzima wa ofisi ya rais hawakutuangusha. Sasa this time Magufuli, Rais Magufuli, marehemu hayati Rais Magufuli akawa amewakaribisha, amewajumuisha, akaonana nao uwanja wa Taifa, nadhani wote mlikuwepo, umeona. Hatukuhaija tukio la Simba, lakini tuliingia na sisi pale kupata recognition na vijana wetu kupata recognition. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nchi kuonyesha kwamba inatambua na inaona vipaji walivyonavyo vijana wetu katika global stage. Na tunajisifia kwamba ndio timu pekee ukiacha mwaka huu ile wasichana iliyofuzu, ile bado kufuzu nao tunawaomba nao tunawapa challenge watuletee ndoo. Lakini sisi tulileta ya kwetu. Umeona? Kwa hiyo mwaka huu mashindano yameongeza vile vile na nchi. Yatafanyika Doha, Qatar, tukishirikiana na Qatar Foundation na wadau wengine. Zaidi ya nchi 25 zitashiriki katika mashindano haya, na kutakuwa na zaidi ya wachezaji 500 watakao kuwepo katika mashindano haya. Na ninavyosema kwamba next time mpate media ipate nafasi tu itume watu kule. Umeona? Kuna international media zote mnavyozifahamu kuanzia BBC, CNN, RRT, kuna Al Jazeera, kuna wote wanakuwepo pale throughout the tournament. Lakini bahati mbaya sisi wa Tanzania, na mimi nitoe challenge kwa media na hasa jamaa zangu wa Azam sasa, Powerhouse sasa hivi walete team pale. Umeona? Tuna haki kama Tanzania na kama TSC ya yale mashindano na sisi kwa stream live. Tutaongea nao, tutaangalia vile vile, lakini it is an opportunity kwa kuingia kwenye global platform na tukapata zile content. Tuta stream live, tutaonyesha live kupitia channel zetu, na tumejiandaa Na timu yetu sasa ya internal, kadri muda unavyoendelea, tuna timu yetu ya internal inayotusaidia sasa kustream. Kwa wale ambao mtaweza, mtakuwa mnaona kupitia ya channel zetu na social media zetu ambazo zote zitakuwa live katika mechi zote ambazo tutacheza. Lakini vile vile kuna matukio mengine ndani ya yale mashindano. Kwa mfano kuna conference ambayo itafanyika ambayo tumeorganize pamoja, imekuwa organized pamoja na UNESCO kwa ajili ya kuongelea masuala mbalimbali yanayohusiana na watoto wanaishi mazingira magumu. Lakini vile vile inahusisha support inatoka vile vile kwa serikali ya Qatar, umeona, na mashirika ya UNHCR, Office of the High Commission of Human Rights ya UN watakuwepo pale na wataonyesha baadhi ya seminar kwa vijana hawa. Na mwisho wa siku huwa tunasema tunakuwa na manifesto ya yale mashindano ambayo tunaleta kwa nchi kwa ajili ya ku highlight issues zinazo waface watoto mtaani. Lakini kubwa ni maandalizi yetu ambayo sasa tutaongelea kwa kina. Maandalizi yetu yako vizuri, timu iko vizuri kwa muda, wamekuwepo kwa muda sasa. Mwezi huu ndio tunaingia rasmi kambini, tumeshaingia, vijana waanze kupata maandalizi mengine. Tunapokuwa tunasema maandalizi ya timu sio tu ya mpira, maandalizi ya kisaikolojia. Wakienda kule watapata fame, wengine wote hawajawahi kupata ndege, vitu vingi sana, exposure ile wanaoipata wakiwa kule. Kwa hivyo nayo tunawaandaa wakitoka kule wanaenda wapi? Umeona? Watu wengine nao wanatuuliza wakitoka kule wanaenda wapi? Tuko na Asteria hapa, yuko mwaka wa pili chuo cha maji, anasomea uhandisi wa maji. Kuna Hassan Kibailo anacheza Mtibwa sasa hivi, amecheza Coastal Union miaka miwili, amehamia mwaka jana alikuwa Mtibwa, sijamuuliza vizuri kama anaenda Mtibwa. Umeona? Kuna kijana mwingine jina limetoka, yuko nani? Yuko KCMC, Kevin Kijiri. Umeona? Yuko pale anakipiga. Kwa hiyo unakuta waandishi wanauliza, vijana wanaenda wapi? Lakini hamwafuatilii, wako wanapiga. Mwingine katika yuko polisi. Kuna mwingine alimaliza chuo cha SUA Morogoro, akawa amepata kazi Israel. Ameenda kule, amekaa kule sana kama engineer wa mambo ya kilimo kule. Kwa hiyo there is an opportunity kubwa sana. Umeona? Wengine wako kwenye media kama wakina Wania nadhani wako kwenye media kama nyie, wako hapa mjini. Kwa hiyo tunawaandaa vijana sio tu kwa mpira, kwa mambo mengine, life after football, life after tournament. Tunahakikisha kwamba tunawapa continuous support, na hiyo nayo imekuwa imetusaidia sana na wafadhili wetu kampuni ya Moil wamekuwa wakifacilitate sana hiyo. Tunakuwa tuna legacy funds. Umeona? Legacy funds zile kwa ajili ya kuwasaidia sasa vijana na kuhakikisha kwamba wametoka kule wanafanya nini, maisha yao yanafanyaje. Sio tu kuwapa pesa, we don't give money. Umeona? Sisi tunafanya guidance na kuwasaidia support to walk throughout wanakuwa wanafanya. Sasa kwa maandalizi ya timu na kikosi, nitamkaribisha mwalimu aweze kuongea. Mwalimu, karibu.
Ya, na ndiye kwa sasa nipo na hawa vijana ambao tutaongozana nao kwenda Doha Qatar kwa ajili ya mashindano ya kombe la dunia. Lakini awali ya yote nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa Rais kutokana na namna anavyotuwezesha ili sisi kuendelea na maandalizi yetu vizuri, lakini pia mkurugenzi Mtani kwa namna ambavyo ana organize haya mambo yaweze kukaa sawa. Generally maandalizi yetu yanakwenda vizuri na tulianza maandalizi yetu toka mwezi wa 5. Lakini wakati huo tulikuwa tunafanya mazoezi wanarudi nyumbani, tunafanya mazoezi wanarudi nyumbani. Lakini kuanzia mwezi ulioisha, mwezi wa 8, kuanzia tarehe 20 vijana waliingia kambini rasmi sasa kwa ajili ya kule tunakotaka kwenda. Lakini kwa nini tumeanza maandalizi mapema? Tumeanza maandalizi mapema kwa sababu tuna deni la kulipa sisi ambao tunakwenda mwaka huu, kwa sababu wenzetu waliotangulia wamewakilisha vyema Tanzania, wamefanya vizuri katika mashindano yaliyopita. Ukiangalia kuna mshindi wa kwanza, kuna mshindi wa pili, lakini bado kulikuwa na mshindi wa pili. Ni vitu ambavyo wamevifanya na wameweka alama kwenye mashindano yale.
Na alama ile sasa imekuwa ni deni kwa kila mtu ambaye atakwenda kushiriki yale mashindano. Kwa sababu gani? Kila mtu anapojua anakutana na Tanzania, anajua anakutana na timu ngumu. Miongoni mwa timu ngumu ambazo zinajulikana katika mashindano yale, Tanzania ni miongoni mwao. Lakini kingine ni vijana hawa tunashawishika kuandaa katika maeneo mengi. Mkurugenzi kaongelea tu kwamba kuna wengine wanacheza maeneo fulani, lakini niseme tu Rais ana eneo kubwa ambalo kwa kweli amelifanya na mimi nimelishuhudia kwa macho, kwa sababu baadhi ya vijana ambao walikwenda kule ambao walidhani kwamba maisha yao ya mpira yanaweza kaishia sehemu fulani, amewaingiza kwenye kampuni za Moil ambazo zinasimamia huduma za mafuta na nini kama wafanyakazi wa mule. Sasa ni maisha ambayo wakati mwingine pia unaweza ukaona ni namna anavyojitoa. Kwa hiyo wafadhili kama hao wanahitajika katika maisha yetu haya ya uendeshaji wa mpira wa Tanzania. Vijana walioko kambini ni 18 na wanakwenda kwa mtindo kwa mashindano yale, kwa mujibu wa maandalizi yake wanacheza 7 aside. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumeweka kundi kubwa kwa sababu muda wa maandalizi ni mrefu, lolote linaweza katokea. Lakini itakapofika muda, wachezaji ambao watasafiri ni wachezaji 10 na mashindano yatataka tuwe tumeshafika kule tarehe 5. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye eneo letu maandalizi yanakwenda vizuri, vijana wako vizuri, na kama mnavyoona tumeongozana na kapteni wangu. Sasa huyu ni mmoja kati ya wachezaji wale ambao amejaribu kuanza kuona nini ambacho wanafanyiwa na rais na mkurugenzi, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwaomba waandishi wa habari. Ni mashindano ambayo watu wengi inawezekana hawayajui au hawayapi coverage kwa sababu tu labda hawaelekezwi, lakini naamini ni mashindano ambayo yanatanua wigo wa tasnia yetu hii ya mpira wa miguu. Na mimi kama mwalimu ambaye nimeshahudumu kwenye maeneo mengine, sasa nimeamua kuja kwenye eneo hili huko nako tuone tunafanikiwa nini. Na kama mnavyojua ni miongoni mwa walimu washindani. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuona kwamba Tanzania tunakwenda kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa na kurudi kuendelea kuipa heshima nchi yetu.
Kwa majina naitwa Warioba Kawembe, ni captain wa TSC Academy, timu ambayo inajiandaa kwenda Qatar. Kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kaweza kutufikisha hapa tukiwa salama sote, na huko tulikotoka tumewacha wenzetu wakiwa salama. Kitu kingine napenda kuishukuru kwanza kampuni ya Moil, wameweza kutudhamini kwa kipindi kirefu toka kaka zetu wanapoenda kushiriki katika mashindano, amekuwa akiwadhamini na mpaka leo hii sisi hapa tunavyohitajika kwenda huko Qatar katika mashindano ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu huko Doha Qatar. Tunamshukuru yuko nasi mpaka hivi sasa. Kitu kingine ambacho napenda kuongelea kuhusu kama ni maandalizi, nashukuru wameweza kutuweka vizuri mpaka hivi sasa maandalizi yanaendelea vizuri tukiwa na mwalimu wetu pale kambini. Mwalimu yuko vizuri, kashatufundisha vitu vingi. Hivi sasa anavyoendelea kutuelekeza tukiwa kambini ni mbinu mbadala ambazo tunazotakiwa kwenda nazo kule ili tukaweze kufanya vizuri. Ukiangalia kaka zetu wameweza kufanya vitu vizuri zaidi. Walivyoenda wote wamefika fainali. Kama wanavyosema kuna kombe hapa la mshindi wa kwanza, dada zetu wana kombe la mshindi wa pili. Kwa sisi tuna deni kwao, wanatuangalia sisi tunaenda kufanya nini. Kwa sisi kule kambini tunapokuwa muda wote morali yetu na kauli mbiu yetu, kitu cha kwanza tunachotaka tukafanye vizuri, tufike fainali na tuiwakilishe Tanzania vyema ili tuweze kuchukua ubingwa, turudi hapa na sisi kaka zetu waone tumeenda kufanya kitu. Kitu kingine ambacho ningependa kusema, watu wote inatakiwa ni tuwaamini watoto wa mtaani kwamba na wenyewe wanaweza. Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakasema labda hawawezi, ila mwalimu naamini yeye mwenyewe kashajionea. Tulikuwa ni wengi, hatukuwa 18 tu, tulikuwa ni wengi, tulianza tukiwa kama watu 50 hivi, ila inavyotakiwa inabidi tupunguzwe tuingie kambini kwa idadi. Mwalimu najua alipata changamoto tu kwenye kupunguza penyewe. Kuna mtu unamwacha unaona anajua kabisa, ila inabidi tu kufuata idadi tuingie idadi inayotakiwa kambini. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi naamini watoto wa mtaani wakiwezeshwa wanaweza. Nachoomba na kuambia Watanzania wenzangu, tunaombeni tu ushirikiano wenu na dua zenu zote. Tunaamini tutaenda kufanya vizuri tukiwa pamoja na tutaleta ubingwa hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Stelia Venance Robert, nilikuwa ni kiongozi team captain wa mashindano ya mpira wa miguu mwaka 2018. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupa hicho kipaji, na pia napenda kuwashukuru uongozi wa Moil, mkurugenzi TFF na watu wengine wote ambao walijitolea katika kutupa sapoti, kwa sababu ukiangalia kwamba kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu, yani ninaweza kusema kwamba kwa namna moja wanachukuliwa ni kama watu waliosahaulika. Lakini natoa shukrani kwa hawa viongozi ambao walituona na kuweza kutupa sapoti, wakituamini kuona kwamba kuna kitu ambacho tunacho pia. Na sisi tulitumia juhudi zetu tukaweza kuwaonyesha kwamba ni kipi ambacho tuko nacho. Walitusapoti tukapata hiyo nafasi ya kwenda kushiriki kule, na sisi hatukuweza kuchezea hiyo nafasi ambao wao waliweza kutuonyesha kwamba wako mkono kwa mkono pamoja na sisi kuweza kutushika na kuweza kutuvusha sehemu nyingine. Kwa hiyo naweza kusema hivi, tulivyoenda kule tulijiona kwamba tuna deni. Cha kwanza wameweza kutuamini, na pili kwa ambao walikuwa wametutangulia waliweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo na sisi kama sisi tulivyoenda mwaka 2018 tuliweza kuorganize, tukaona kwamba ni wapi tunatakiwa tufanye, sio moja tu kwenda kule na kuweza kujisahau kwamba tumefika huku ndo safari yetu imeishia hapa. Hapana. Cha kwanza ilibidi twende kule tuweze kuwawakilisha watoto wengine wanaoishi katika mazingira magumu, kwa sababu haikuwa rahisi kwamba kuweza kuwapeleka watu wote kule. Na pili, ilitufanya twende tukasome mazingira kwa watoto wengine katika nchi tofauti tofauti tulizokutana nazo kule, na tuweze kuwaonyesha hata Watanzania wenye nia kwamba ni vipi wanaweza kutusaidia tuvuke sehemu nyingine. Na namshukuru Mungu tulivyoenda kule tuliweza kufanya vizuri, tukapambana mpaka kuingia fainali, na pia tuliweza kuibuka mshindi wa pili baada ya kuwa tumefungwa na Brazil. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kubahatika kupata mchezaji bora wa hayo mashindano. Japokuwa anasema kwamba mpira upo Ulaya, ila tulionyesha kwamba Watanzania tuna kitu. Tukapata mchezaji bora kutoka Tanzania, na namshukuru Mwenyezi Mungu niliibuka kuwa mchezaji bora wa mashindano. Lakini pia haikuishia hapo, kwa ambao walitupa sapoti mpaka leo wanaendelea kuwa bega kwa bega na sisi, japokuwa hatuonekani katika michezo, ila waliweza kutusapoti zaidi kwamba michezo ipo, ila wakaamua kututengenezea mazingira ya maisha ya baadaye baada ya michezo. Kwa mfano mimi hapa wananisapoti, nipo chuo cha maji mwaka wa pili, naendelea kusoma, na wenzangu pia ambao tulienda nao kule wapo sehemu tofauti tofauti, kuna ambao wanacheza mpira, kuna ambao wanajishughulisha na vitu vingine. Kwa hiyo ni kutokana na nguvu zao hawa. Hivyo hivyo ambacho tunawaahidi ni kwamba Mungu aweze tu kutuonyesha njia zaidi tuweze kufikia mafanikio yetu ambayo tulitamani kufika. Na sisi ambao tumeshauona ugumu wa maisha mtaani, ninaamini kwa kesho, kesho kutwa ambapo tukifanikiwa, tutakuwa ni nguzo kuweza kuwasaidia watoto wengine pia ambao wanahangaika katika hayo maisha, kwa sababu tumeshapitia hizo changamoto, tunazijua na tumepewa support. Kwa hiyo hatutakuwa wachoyo kwamba hizo support ziishie kwetu, na sisi tumeshavushwa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Tutakuwa ni viongozi wazuri kwa hao, pengine hata kuanzisha mashirika, tutaorganize baadaye Mungu akiwa ameshatusaidia tuko level nyingine, tunaweza pia kuwasaidia watoto wengine. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani kwa huu uongozi ambao walikaa wakaona kwamba tuna thamani na kuweza kutupa support kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Waendelee hivyo hivyo na Mungu atawazidishia. Asante.
Asante sana ndugu yangu Mutani, founder wa Cheka Sana, kocha, captain. Kwa kweli kwanza nijitambulishe, naitwa Altaf Mansur, ni mkurugenzi wa kampuni ya Moil. Nafikiri kampuni inaelewa, inafahamika, na tunashukuru kwamba kwa kweli sisi kampuni yetu kuweza kufanya biashara ya mafuta ni kwa sababu serikali ilitoa fursa kwa kampuni za Kitanzania kuwekeza na kufanya biashara ya mafuta. Kwa hiyo nipongeze na nishukuru sana serikali. Nikirudi kwenye michezo, mimi mwenyewe ni mwana michezo, tumecheza mpira sana pale Nyamagana. Kwa hiyo mchezo iko kwenye damu, lakini ndugu yangu Mutani alipokuja 2008 akasema, dogo, hebu tuangalie tusaidiane hapa.
Sisi kama kampuni tukaona kwanza ni fursa kuitumikia jamii yetu, lakini pili kushukuru, kwa sababu unajua unapofanya biashara unapata baraka, lazima utumikie jamii yako. Na kwa sisi kama Moil ni muhimu sana kwamba tutumikie jamii yetu. Kwa hiyo sisi tunatumikia kwa njia ya michezo, lakini pia ndugu yangu ni mheshimiwa ni mbunge wa Kwimba, kwa hiyo tunatumikia kwa vyote, kwa upande wa wananchi kwa style hiyo, lakini watoto waliokuwa wanaishi kwenye mazingira magumu, tumeona hii ni segment ambayo watu wengi wanaona haina maana, na sisi tukaona hapana, hawa ni watoto wetu, wanaishi tu kwenye mazingira magumu, lakini ni watoto wetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusupport, na sisi tunaamini sana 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 kwamba lazima tutumikie jamii yetu. Leo kama tuna baraka ni kwa sababu kutumikia jamii yetu, tunaamini sana. Kwa hiyo mimi nimshukuru founder Mutani ndugu yangu kwamba tunashukuru tena tumepewa fursa ya kusupport, na pia of course nishukuru TFF walikuwa na sisi toka 2010 mpaka sasa hivi tuko nao bega kwa bega, wana support. Na hiyo nafikiri inatupa nguvu kubwa sana kwamba TFF ina support. Kwa hiyo niwashukuru sana TFF. Lakini pia wizara ilikuwa iko bega kwa bega. Kwa hiyo mimi niseme tu hii fursa ya kutumikia jamii yetu sisi tunaishukuru. Tunafarijika, lakini we are humbled kwamba tunaweza kutumikia jamii yetu kwa style hii. Niombe tu kwamba mtu yoyote, wananchi wote, kwa njia yoyote waweze kutumikia jamii yao kwa uwezo walionayo, kwa sababu ni muhimu sana sisi kama nchi, kama wananchi, to own our own country, tuweze kusupport initiatives zozote, ikiwa afya, ikiwa elimu, ikiwa michezo. Nafikiri ni muhimu sana. Huwezi kuona nchi zilizoendelea ni serikali peke yake ambayo inajituma. Kila mwananchi ana own nchi yake. Kwa hiyo let's do what we can do. Na ninaamini kutoka tulipotoka 2010 leo wananchi pia wamepiga hatua, wafanyabiashara wamepiga hatua. Kwa hiyo let's get support, kwa sababu ni muhimu vijana wetu hawa tuwape fursa, kwa sababu nakumbuka Waziri Mkuu Pinda mstaafu, wakati tulikuwa nyumbani kwake akasema, sisi kwa kweli hatuja we have forgotten kwamba hawa vijana wana talent kubwa, lazima tuwa support. Unajua tuna ignore kwamba hawa tuwaache tu, hapana, wana potential kubwa na we should just try to support them. Kwa hiyo nakumbuka sana alichosema kwamba lazima tuwasaidie, tuwape fursa, na ninaamini tutaendelea kuwapa fursa kama Mansur, lakini pia naamini TFF pia itawapa fursa baada ya kuja kuendelea kucheza kwenye timu zetu za under 17 na kuendelea huko mbele, kwa sababu hawa ndio nguvu kazi yetu. Hawa ndio vijana ambao tunataka wapate maisha bora pia. Kila mmoja ana haki ya maisha bora nchini, lakini tunaamini hawa vijana wetu wapate maisha bora. Mimi niseme tu niishie hapo kwa kusema tunashukuru sana kama Moil kwa fursa hii ya kutumikia nchi yetu. Nashukuru sana.